Mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Na leo mapema kabisa kwenye vijiwe vya magazeti, kama unavyoweza kuona gazeti zikiwa zimeshamiri, zikiwa na vichwa tofauti tofauti vya habari ambavyo vyote vikiwa vimenakshisha zile timu mbili kubwa hapa nchini ambazo ni Simba na Yanga. Kama unavyoweza kuona hapa kukiwa kuna gazeti la Wananchi Spoti, likiwa lina kichwa kinachoonyesha maneno ambayo yametokana na striker aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba pamoja na Yanga, Emmanuel Okwi, kisema Okwi aikatia tamaa Simba, huku kichwa ambacho kimechukua nafasi kubwa zaidi kwenye kurasa ya mbele ni Mwamnyeto Inonga pasua kichwa Yanga. Kunani ndani ya kikosi cha Wananchi? Yote yapo ndani ya gazeti hili la Mwananchi, huku Manara amchana Ahmed Ali. Kuna jambo linaendelea baina ya Manara na Ahmed Ali, yote naweza kuyapata kupitia hapa, huku Mayele aisubiri Simba FA, na ikumbuke kwamba Yanga tayari wametanguliza mguu mmoja kwenye nusu fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation Cup, huku Simba wakisubiriwa na mchezo wao dhidi ya Pamba, kisha kujiandikia nafasi na wao aidha ya kusonga mbele hatua nusu fainali ama kukwamia hapo. Yote kwa yote ni kusubiri na kuona, huku gazeti la Champion likiwa na kichwa cha habari kikubwa kikisema kisa Yanga winga Malawi aaga Orlando Pirates. Yes, hicho ndo kichwa ambacho kimetaradadi kwenye gazeti hili la Champion, huku Mwanaspoti wao akiwa na kichwa kikubwa ambacho kimenakshiwa na uzi mkali wa Simba Sports Club, huku picha ya Sako na maneno yakisomea kwamba Sako aigawa Simba kisa Waarabu mabosi wa ofia ya kinachama, Pablo asikilizia kambi Yanga. Naam, huku kichwa ambacho kikiwa kimenakshiwa na maandishi ya rangi ya njano na kijani kikisema wakitua tu Yanga mmekwisha, Nabi afunguka kila kitu, mastaa wa zamani watia neno. Naam, hivyo ni baadhi ya vichwa vya magazeti ya michezo ambayo leo hii ndiyo yamekuwa yakitaradadi kwenye gazeti la Wananchi Spoti, Champion pamoja na Mwanaspoti. Sasa kwa kina tunaenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza kwenye kijiwe hiki cha magazeti kuweza kupata ile burudani safi iliyoandikwa na miongoni mwa waandishi mahiri kabisa wanaohudumu kwenye magazeti haya. Na hapa tunaye moja kati ya mashabiki ambao wamejitokeza eneo hili wakiwa ni wadau na wapenzi wa kurasa hizi pendwa za magazeti. Bwana kiongozi, habari yako?
Salama, habari za asubuhi.
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Bwana, leo hii tunaona kuna magazeti ya michezo hapa pamoja na magazeti mengine, lakini kwa upande wa michezo leo hii kuna Wananchi Spoti, Champion pamoja na Mwanaspoti. Wewe ni gazeti lipi ambalo haswa limekugusa leo hii na kichwa kipi cha habari ambacho kimekugusa haswa?
Mimi nikija nasoma vichwa vyote vya habari vya magazeti yote, lakini nikiangalia vichwa vya habari vya magazeti yote hakuna kichwa cha habari ambacho kitaandikwa halafu kakuta taarifa zake ndani ndio zilivyoandikwa kama zilivyo. Vingi sana vinaandikwa vichwa vya habari alafu ndani hakuna kinachoendelea kizuri zaidi, na ndio maana watu wengi sana huwa wakinunua wanakuja hapa kwa ajili ya kusoma vichwa vya habari tu, hawanunui magazeti kwa sababu wajua ndani hakuna kinachoandikwa zaidi ya uongo mwingi tu basi yani. Kwa sababu vichwa vya habari vinavyozungumzwa hapa sivyo wanavyoandikwa na sio ukweli na uhalisia wa Tanzania ni tunavyoainishwa yani. Asilimia kubwa tunaongopewa ni katika vichwa vya habari. Ili waandishi wa habari wauze magazeti watakupambia tu vichwa vya habari vya juu basi, lakini ndani hakuna ukweli.
Lakini kwa kuangazia magazeti haya ambayo yameandikwa, kile ambacho kimeandikwa kwa juu hapa kwenye kurasa za mwanzo kabisa hapa ni pamoja na ushabiki ulionao, utatueleza ni shabiki wa timu gani na pia kichwa kipi cha habari ambacho we unaona kinaendana na ushabiki wa timu unayoishabikia hivi sasa?
Yani kwa hapo jinsi ninavyoangalia naona ni gazeti la Wananchi.
Wananchi.
Yeah.
Na wewe mwenyewe ni timu gani?
Ni Yanga.
Mwananchi.
Yeah, ni Mwananchi.
Kwa hiyo umekutana na gazeti lako leo.
Na gazeti langu.
Gazeti la Wananchi leo hii linasema Okwi aikatia tamaa Simba. Huyu Okwi aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Yanga pamoja Na Simba. Unadhani pengine ni kwa nini Okwi amekatia tamaa Simba?
Okwi anaikatia tamaa Simba katika mbio za ubingwa kwa sababu anaangalia gepu la wananchi walivyomwacha Simba. Kwa hiyo lazima ikatie tamaa Simba, ajua kabisa hana cha kujitetea tena ili kuweza kunyakua ubingwa kwa msimu huu.
Na kwa alama ambazo tayari mnatofautiana Simba pamoja na Yanga, unaona kabisa kwamba Yanga ana uhakika kuweza kunyanyua kwapa msimu huu?
Ya na 90% kwamba Yanga ana uwezo kunyakua kwa msimu kwa kuchukua ligi kuu Tanzania bara.
Zile kauli za kwamba baskeli ya miti safari hii hazipo.
Hakuna mshabiki yoyote ambaye anaweza kulizungumzia hilo kwa sasa kwamba Yanga sasa hivi ni baskeli ya miti kulingana na gepu la mechi zilizobaki na gepu la pointi zilizopo yani. Yeah.
Kwa hiyo kwa msimu huu yani hiyo ni tayari yani ishaandikwa.
Ndio maana nimekwambia kwamba ni 90% ya msimu huu Yanga ana uwezo kuchukua ubingwa. Kumebakia 10% tu za Simba kuweza kulitetea taji lake.
Na hizo 10% unaona haziwezi kumtosha Simba na uimara alionao kuweza kupindua meza?
Ni ngumu sana kwa sasa. Kwa sababu wameshaathirika kisaikolojia mpaka sasa hivi kwamba ubingwa tena sisi kwetu hakuna, tuwaachie Yanga ubingwa wao.
Haiwezekani. Na unadhani kwa nini wameathirika kisaikolojia kama unavyosema?
Unajua siku zote Tanzania jinsi tulivyo, misimu ulioisha yani Yanga na Simba, wakati Yanga akiwa anaongoza kwa pointi nyingi, Simba ana vipolo vingi vya mechi. Lakini kwa sasa hivi mechi ziko sawa sawa yani, au sio? Na gepu la pointi liko takriban ya pointi 13. Kwa hiyo ni vigumu sana kushinda pointi 13 kumvuka Yanga na Simba akachukua ubingwa. Ni kitu ambacho hakipo kwa sasa.
Maana mpira si unajua unadunda, mpira una matokeo yake.
Najua vizuri kama mpira unadunda, lakini kwa ligi yetu jinsi ilivyo ni vigumu sana Yanga Simba kwenda kuchukua ubingwa wakati kaachwa pointi 13 na bado mechi 8. Ni kitu ambacho hakiwezekani yani kwa sasa hivi yani.
Naam, lakini tukiangazia pia gazeti hilo hilo la Wananchi ambalo linasema sisi tuna watu, kichwa kikubwa kabisa kwenye gazeti unaweza ukatusomea hapa.
Ni Mwamnyeto Inonga pasua kichwa Yanga.
Kwa nini pasua kichwa Mwamnyeto na Inonga, na kwa nini hawa mabeki wawili kutoka timu hizi mbili kubwa hapa?
Ni kwa sababu ndio mabeki ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na ndio maana wanazungumziwa sana kila mechi inapofika. Wanazungumziwa asilimia kubwa, utakuta ni katika mabeki ni Inonga na Mwamnyeto.
Namna kwa performance ambayo imeonyeshwa na Bakari Nondo Mwamnyeto mpaka hivi sasa na ile ambayo inaonyeshwa na Enoch Inonga Baka, unaona zinashabihiana ama kuna ambaye amepiga hatua mbele ya mwenzie?
Nikiwa kama mshabiki wa mpira na si mnafiki, nikiangalia kati ya Mwamnyeto na Inonga, Inonga yuko juu zaidi kuliko Mwamnyeto.
Hilo tunanyoosha mikono, yani ndio iko hivyo.
Yeah, ndivyo ilivyo yani. Inonga yuko juu zaidi ya Mwamnyeto kwa sababu anavyocheza anacheza kwa akili nyingi zaidi na anajua kabisa kwamba Fuadi anaokuja ni mkabe vipi ili niweze kumzuia njia asiweze kupita kwangu yani.
Lakini si kwamba Inonga pengine anakubalika zaidi na mashabiki kwa sababu huwa anacheza nao.
Unajua hapana, hata kazi yake uwanjani inaonekana. Pamoja kwamba anacheza na jukwaa, lakini kazi yake uwanjani inaonekana ni nini ambacho anakifanya.
Kazi yake uwanjani inaonekana, ile kazi inayofanywa na Bakari Nondo Mwamnyeto, na mmekuwa naye kwa misimu kadhaa hivi sasa, mnaona haitoshelezi kusema kwamba Mwamnyeto ni bora zaidi?
Unajua hata kama ni bora kwa pale Yanga alipo, lakini ukitaka kuwalinganisha Mwamnyeto na Inonga, Inonga yupo juu zaidi kiukabaji, tukiachana na unafiki yani.
Namna kwa shabiki wa Yanga, lakini kwa hili umeweka pembeni upenzi. Na kwa namna unavyoona performance ya Inonga Baka, sogea namna hii, sogea hivi tu wengine nao waweze kupata nafasi. Yes, kwa namna unavyoona performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Inonga Baka, ulishawahi kutamani siku kuwaona wakivaa uzi rangi moja wakicheza ndani ya kikosi cha wananchi?
Ya, nipo sahihi kabisa yani. Yaani niko tayari kama kuna uwezekano wana yani mabosi wa Yanga wakaweza kumvuta Inonga akaja pale akakutana na Mwamnyeto akawa anacheza timu moja.
Lakini wana sifa zinazofanana, huoni kama inaweza ikawa kidogo inaleta tabu kwenye namna
Sahihi kabisa, wakiwa na sifa zinazofanana. Unajua unapokuwa na mabeki wawili wote wakiwa wanacheza namba moja, afu wote wakiwa kwenye ubora, kuna mmoja anaweza kupata injury, mwingine akachukua nafasi yake na akafanya vile vile inavyotakiwa.
Dickson Job pamoja na ubora na uimara anaonyesha, na maana wananchi bado mnaona atoshelezi.
Bado hatoshelezi. Bado hatoshelezi.
Mtake nini wananchi? Mpaka sasa mjapoteza mchezo, mnasema Dickson Job na Mwamnyeto pale nyuma hawatoshelezi.
Kwa sasa Katika ligi ya Tanzania Dickson Job unaweza kusema kwamba anakidhi mahitaji, lakini kuna mechi za kimataifa ambazo Dickson Job hataweza kukabiliana nazo kulingana na umbo lake kwanza, sawa, hawezi kukabiliana nazo. Utakuja kumuona ni mbovu kulingana na kimo chake jinsi alivyo na uzoefu.
Lakini kwa mpaka hapa sasa mlipofikia wana Yanga, mnaona kwenye kumaliza msimu huu safu inayoongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job ni sahihi kabisa na inatosheleza mahitaji.
Kwa msimu huu. Kwa msimu huu inatosheleza mahitaji, lakini kwa msimu unaokuja hasa katika mechi za kimataifa bado haitoshelezi.
Naam. Kwa mechi za hivi karibuni Mayele Fiston Kalala ambaye anazungumziwa hapa kwenye gazeti la Wananchi ameonekana kukamiwa sana, kukosa ile nafasi ya kuweza kucheka na nyavu tangu mechi ya Simba na mechi iliyofuata hapa. Mnaona hivi sasa tayari wapinzani washapata ile namna ya kumzuia striker wenu hatari.
Ni sahihi kabisa unalozungumzia, kwa sababu ule ni mchezaji mkubwa na kila beki anatamani kumkaba yeye. Isipokuwa anachozungumzia ni kitu kimoja tu, kwamba Yanga anakosa matokeo kwa sababu ina dominate zidi kwa Mayele, na wachezaji wengine wote wanataka kumtengenezea nafasi Mayele, kiasi kwamba kama ingekuwa wenyewe kama wao sasa kishaona kama Mayele ameshakabwa, sasa sisi tutafute mbinu gani ya kupata matokeo. Yanga ingekuwa inapata matokeo bila kupitia Mayele.
Na kwa hiyo Yanga tofauti na Mayele hakuna namna ya kuweza kuingiza goli nyavuni.
Ndio maana nikwambia hivi kwamba wachezaji wote wanamtengenezea nafasi Mayele, na ndio maana Mayele anapokuwa anakabwa sana Yanga anakosa matokeo.
Unaona kuna haja sasa ya kuanza kumtumia Mayele na Makambo kwa pamoja?
Ya, umuhimu huo upo. Umuhimu huo upo. Kama kocha angekuwa anaitambua hilo, angekuwa anatumia masteka wawili, matokeo yangekuwa yanapatikana.
Sasa kama ndani ya ligi tayari mshakamatwa hivi, kimataifa mtaweza kweli kufua dafu na Mayele peke yake?
Na ndio maana ukaambiwa kuna dirisha la usajili. Ina maana msimu unapoisha lazima kuna dirisha la usajili. Kwa hiyo kocha ndo anaamua sasa.
Lakini bado mnaweza msipate quality ya Mayele kwenye dirisha ya usajili.
Ni hesabu za kocha.
Kwa sababu hata Makambo mnaye na ni mchezaji mzuri, lakini umeona mpaka sasa bado hajaweza kuonyesha chochote ndani ya kikosi cha Yanga.
Ndio maana nimesema kwamba ni hesabu za kocha, kwamba kocha yeye mwenyewe ndo anajua kwamba hesabu gani amchukue mchezaji gani na kutoka nchi gani ambaye anaweza kuwa ni zaidi ya Mayele yani.